Haleluya! Leo ni siku nyingine tena tunawapenda, karibuni sana. Bonyeza subscribe ili mafundisho kufikia kwa urahisi. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu. Kama una swali usiogope, lakini pia karibu kwa likes na comments. Pia tunawakaribisha wenzetu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman na Burundi. Tunawakaribisha sana na Mungu awabariki. HEALTH LIFE TO YOU. Tujifunze kwa habari ya wabeba riziki wa familia. Wabeba riziki wa familia. Unaweza ukasema wabeba maono wa familia. Kumbuka kwamba kama wewe Mungu amekuweka kuwa mbeba maono katika familia yako, katika ukoo wako, una kazi kubwa sana na una vita kubwa sana. Ni lazima uweze kupambana na kumwomba huyu Mungu ili akusaidie uweze kutoka kwenye hizo vita, na mwisho siku uweze kushinda na uweze kuwasaidia hawa ndugu ambao wanakuhitaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kuna mtu ambaye unanisikiliza, haleluya, sema amen. Haleluya, sema amen. Kama Mungu anataka utumike kwa niaba ya familia, kwa niaba ya ukoo, ukawaokoe kutoka dhambini, kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye shida na mateso, una kazi kubwa sana, kwa sababu kuna vita kubwa sana kwa mtu ambaye ni mtu ambaye msaada kwa watu wengi. Watu wengi wanakusubiri, watu wengi wanataka msaada kutoka kwako. Labda pengine kwenye ukoo wako hamna mtu ambaye amefika hapa wewe ulipo. Wanakusubiri wewe usome, umalize, uje kuwasaidia, au wanakusubiri wewe uende kuwakomboa kutoka kwenye mizimu, kutoka kwenye uchawi, kutoka kwenye mateso ya kiroho, kutoka kwenye mambo ambayo wanaona kabisa haya yanakuwa ni kikwazo. Kwa hiyo ni lazima kuwa makini sana bila kumwacha huyu Mungu. Ukienda kusoma habari ya Yakobo alivyoenda kwa Labani, alivyokuja kule akakutana na Raheli, ndicho kilichomfanya Yakobo aendelee kufanya kazi pale kwa muda wa miaka 7 ili ampate Raheli kuwa mke wake. Na Raheli alikuwa mzuri, mzuri sana kushinda Lea. Baada ya hapo amefanya kazi miaka 7, lakini ilikuwa kama tu ametwanga maji kwenye kinu. Akafanya tena miaka 7, ilikuwa kama ametwanga maji kwenye kinu. Kufanya tena miaka 7 tena, akapewa wanawake wote. Unajua nini kilitokea? Unajua nini ambacho kilimfanya Yakobo asimtambue Raheli? Kumbuka, ameenda kulala naye usiku na asimtambue. Kwa nini hakumtambua? Kwa nini? Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini hakumtambua? Na wakati yeye alikuwa na mpango kabisa wa kumuoa, wa kuwa mke wake, lakini kumbuka, kwa nini hakumtambua? Kumbuka kwamba Laban hakuwa na Mungu sahihi ambaye alikuwa anamwabudu. Laban alikuwa na miungu yake. Na ndio maana Yakobo alivyokuja pale, pamoja na kwamba amepewa baraka kutoka kwa wazazi wake, ikawa ni kitu ambacho hakikufanyika kabisa, yani baraka ambayo haikutendeka kabisa, kwa sababu aliingia kwenye malango ya watu bila kumtanguliza Mungu. Kumbuka kule ametoka, amepewa baraka, kabarikiwa kabisa, lakini yeye ametoka pale kwa akili zake kwenda kwa Laban. Sasa Laban pamoja na kwamba na miungu ambayo alikuwa anaiabudu, hakuwa na Mungu ambaye Yakobo alikuwa naye. Kwa hiyo hicho kikawa tatizo. Kwa hiyo hilo likawa tatizo, na ndio maana Yakobo hakuweza kumtambua Raheli kwa siku hiyo. Kwa hiyo ngoja nikuambie, kama kuna vitu ambavyo ni lazima uweze kuwa navyo makini Kwa habari ya relationship, kwa maana ya kwamba mahusiano, usiendeenda tu. Ni mimi katika mada ambazo zimepita, Getrude Komba. Karibuni, tunawapenda. Karibu kwa swali, like and comment. Lakini pia usiogope. Karibu sana, tunakupenda na Mungu akubariki. Health life to you.